Nani atasimama kuimarisha ile misingi? Ni mama. Mama amepewa jukumu kubwa sana. Mama ni mlinzi wa familia, mama ni mlinzi wa kanisa, mama ni mlinzi kila eneo. Ni somo kabisa hilo tukisimama na mama. Lakini leo nimekuletea maombi ya maombolezo. Mama unayenisikiliza saa hii, usijizalau kwamba mimi nimeokoka nina miezi miwili. Hapana. Mungu anapokuokoa ameshakupa yale mamlaka. Utakanyaga nyoka na inge. Ukisimama katika kusudi lako, hata kama utatamka tu kwa damu ya Yesu, lakini ukaingia kile chumba cha ndani, ile Roho Mtakatifu huwa anatokea tu, atake asitake, kwa sababu Mungu huangalia moyo wenye utayari. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Mungu anaangalia moyo wako umewekaje. Unapoamua kuingia kwenye maombi, je, umeingiaje? Ili ufikie kile kiwango cha kuomba maombi ya maombolezo, ni lazima uingie kitu kinaitwa kumsifu Mungu. Kitu cha kwanza, mtukuze Mungu, msifu, mshukuru. Amekupa pumzi bure. Mtukuze Mungu, mwambie Mungu asante, sikustahili leo kuwa hivi nilivyo, lakini umenistahilisha, umenipa neema niweze kuyanena maneno haya matakatifu. Sistahili. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Ukitaka kumshusha Mungu, mzee wa siku mshushe mbinguni. Usije ukafikiri rahisi mpendwa. Anza kumtukuza, anza kumsifu. Mungu anataka sifa, anataka heshima. Anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo unapoanza kumsifu Mungu anatizama moyo wako, anajua hakika wewe unataka kitu kwangu. Kwa kuwa umeanza kumtukuza, umeanza kumsifu, unamshukuru. Umeingia kumshukuru katika kina cha ndani. Kuna jinsi Mungu huwa anateremsha wale malaika zake. Wale malaika wakishashuka kukusaidia kwenye ibada, ndio maana amesema mkikusanyika wawili watatu, yeye yupo katikati yetu, atatembea pamoja nasi. Sasa kama unataka Mungu atembee na wewe, sifa kuu ni kumsifu na kumwabudu. Msifu, mwabudu, mtukuze, mwambie hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu uliye bora kuliko miungu yote. Ninakuamini kwa sababu ulinivusha jana. Ninakuamini kwa sababu umeniamsha asubuhi. Mimi si kwamba ni bora kuliko wengine. Umenifanya hivyo kwa sababu umenipenda bure tu. Kama ulivyosema, ulinichagua kabla mimi kukuchagua. Kwa kuwa umeniita, ukaona nastahili kuwa hai. Asante Yesu. Ingia maombi ya kumtukuza, ingia maombi ya kumsifu, ingia maombi sasa ya kusema sasa naingia toba. Halafu vaa zile silaha zako, anza kuomboleza. Utakuta ghafla lugha imebadilika, umeanza kunena kwa lugha. Ukishaanza kunena kwa lugha, lazima maombolezo.